Za utani utani tu, mtu kapenda afu kaacha.
Mhm. Mm. Sawa, tuzungumzie sasa athari ya maumivu yale ya kale. Mm.
Nimeandaa athari kadhaa hapa ambazo naweza nikaonesha.
Mhm. Mm.
Athari ya kwanza mbaya ni kwenye mawasiliano.
Mhm. Mm.
Mawasiliano kwa maana mawasiliano watu wengine watu wasiliana nao vizuri. Kwa sababu utakaa na mtu akirudia kosa, akirudia kauli, utakwaruzana naye.
Mm. Yes. Ehe.
Lakini athari ya pili ni uaminifu.
Mm. Mm.
Siamini wanawake wote, siamini wanaume wote.
Mm. Siamini wanaume wote. Eh.
Hiyo ni mbaya. Dada mmoja kanipigia, wanaume wote mimi siwaamini.
Mm.
Nikamwambia unaongea nani mimi?
Mwanaume.
Ah, wewe ni basi tunanishauri. Nikamwambia ninakushauri ndo mimi mwanaume pia. Sasa unaniaminije?
Ehe.
Hawezi kuamini, anasema wanaume wote ni wajinga.
Mm.
Mwingine anafika anasema ni mbwa.
Mm.
Sio watu wale, sio watu wa kuamini. Sasa watu wa kuamini sio wote, ambia hakuna, ni wote. Sasa hiyo ni hasara kwa sababu anakutana na watu sahihi, atawakataa.
Mm. Mm. Yes.
Hayo ndio maumivu. Lakini ya tatu ni maumivu ya kihisia.
Mm.
Hisia zake zitakuwa haziko vizuri.
Mhm.
Yaani furaha yake itakuwa ya muda muda. Na ndio maana huyu mtu kutokana na maumivu pia inaweza kumpelekea akaingia kwenye addiction ya movie, kutulia peke yake akajiua, kwa sababu hana mtu, anahisi kama binadamu wote wamemwacha.
Mm. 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 Mm.
Kwa kuna watu wanasema mbona kwa mimi nakwambia napiga mtu.
Yani situation inatokea ni kama vile unaona kama dunia nzima inajua tukio lako.
Dunia nzima. Yeah, inajua afu umedhalilika.
Mm. Kumbe hamna anayejua zaidi yako, ni wewe mliachana naye.
Umeona? Ni wewe tu ndio. Ndio. Yaani ndio maana nasema kuna watu mimi napiga simu.
Mm.
Nachoka mimi siwezi, sio sipendi kuongea sana kwenye simu.
Mm.
Lakini nafanyaje?
Mm.
Dakika hadi 150. Unaongea maana ni sana nini?
Mm. Hapo unaongea tu na mtu.
Unaongea. Hapo unabadilisha story tu.
Eh. Mm.
Unaleta kichekesho, acheke, unaingiza mada, ukigusia maumivu, akakata simu.
Mm. Mm.
Kidonda chako kigusa hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni shida kwenye emotion.
Mhm.
Lakini pia jambo la nne, tatizo la nne ni issue ya upendo.
Mm. Mm.
Hamnaga upendo hapo tena. Yaani utaamini kila mmoja ana shida.
Yes.
Kuna mwingine labda mama yake alimfanyia vitu vya ajabu.
Mm. Mm.
Kuna mwingine alikuwa utotoni alibakwa labda.
Yes.
Yaani kwa anahisi kabisa hawezi kuwa na rafiki wa kiume.
Mm. Mm.
Hawezi kuwa, yani hamnaga mtu ambaye hata yani akiwa shuleni inampa tabu.
Mm. Mhm.
Wanafunzi wa pia wapo. Na utanao mimi ni mwalimu najua.
Mm. Mm.
Yaani kuna mwanafunzi mmoja hataki kukaa na wenzake.
Hey.
Kuja kufuatia sababu anakwambia ilitokanaje, alikuwa ananyanyaswa akiwa mtoto.
Mm.
Kwa kahisi mimi nipende kukaa peke yangu. Na mtoto uweze kufaulu.
Mm. Mm.
Barabarani anaweza kapewa hata kabisa akatoka hadi shuleni. Kwa ni tunaangalia watoto sasa. Sasa anaweza katoka apenda kutembea peke yake.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu ya matatizo kama hayo. Lakini pia kuna mawazo yaliyozidi na wasiwasi.
Mm. Mm.
Shangaa mtu anakuwa tuna wasiwasi ghafla. Anashida nini? Sijui. Anatetemeka.
Mm.
Yaani shida, yaani kwa sababu ya nini? Amekumbuka lile kosa linamletea shida hiyo. Kwa anajikuta ni mtu ambaye ukimwambia ongea, ongea mbele za watu hawezi kuongea.
Mm. Mhm.
Biashara fanya hawezi kufanya.
Yeah.
Akimuona mtu labda akafanania labda perfume ya mwanaume aliyemwacha, ikipuliza tu anaanza kutetemeka.
Ah! Au akafanana hata nywele.
Binti au nywele kanywa kama yeye, wewe nini shida, anatetemeka. Kwa unaona shida hiyo hapo.
Mhm.
Lakini pia issue nyingine ni kwamba anajipunguzia thamani, tunaita low self esteem. Ndio anaona kabisa sina thamani tena kwenye maisha yangu.
Mm.
Maisha yangu mimi ni mimi na Mungu.
Mm.
Namwamini Mungu tu peke yake.
Mm.
Ila sio kweli, kwa sababu unaishi na watu na utakutana na watu. Na huwa nawafundisha watu kwamba siku zote ni kwamba watu, mtu uliyekutana naye na kuhakikishia, mimi kuna falsafa moja naitumia kwenye ushauri kwamba mtu kutana naye amefanyia kitu hicho, kuna watu aina 70 wa hivyo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Kwa na kazi kama mmeweza mtu mmoja, kuna watu 69 wa tabia kama hizo. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana, kwa sababu watu wa hivyo wapo wanajirudia kwa spidi.
Mhm. Mm. Yes.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujua unaishi na watu gani, na watu hao wataendelea kuwepo, huwezi kuwakwepa.
Eh. Mm. Mhm.
Lakini pia ni issue ya kutokuwa na uhakika wa maisha.
Mm.
Mtu wa maisha unaisha. Hata
Mm.